Mwanamuke mwema ni nani? Tena tutamutoa wapi?
Bani yule wa kinywa nyekundu, suruali na kubanisha mavazi.
Mwanamuke mwema ni nani? Tena tutamutoa wapi baba?
Bani yule wa kinywa nyekundu, suruali na kubanisha mavazi.
Kani yule wa kukosesha watu amani, furaha katika familia.
Huyo sio mke mwema, mezali alimaliza yote.
Kani yule wa kukosesha watu amani, furaha katika familia.
Huyo sio mke mwema, mezali alimaliza yote.
Mke mwema
Mke mwema anatoka kwa Bwana, Bwana ni faida kwa wote.
anatoka kwa Bwana.
Mungu tupe wake wema.
Mke mwema anatoka kwa Bwana.
Mke mwema anatoka kwa Bwana, Bwana ni faida kwa wote. Mungu tupe wake wema.
Kumbuka Abigaili alikuwa ni mke mwema baba.
Kumbuka Abigaili alikuwa ni mke mwema, akarudisha hasira yake Daudi, akaokoa watu wake.
Kumbuka Abigaili alikuwa ni mke mwema ya.
Kumbuka Abigaili alikuwa ni mke mwema, akarudisha hasira yake Daudi, akaokoa watu wake.
Angelikuwa kama wamoja wale
Angelikuwa kama wamoja wa leo, wake ni viwelewele, familia yake yote ingeuawa.
wake ni viwelewele, familia yake yote mama mama mama. Mume analia njaa saa 1 ya asubuhi, chakula anapewa.
Mume analia njaa, saa 1 ya asubuhi, chakula anapewa baada ya saa 4.
Mama,
Mama, unawazia mumeo nini?
mama, ndiyo maana imani za waume wengi.
Ndiyo maana imani za waume wengi zimerudi nyuma.
Haleluya.
Mama, unawazia mumeo nini? Ndiyo maana imani za waume wengi zimerudi nyuma.
Angelikuwa kama wamoja wale
Angelikuwa kama wamoja wa leo, wake ni viwelewele, familia yake yote ingeuawa.
wake ni viwelewele, familia yake yote ingeuawa. Mume analia njaa saa 1 ya asubuhi, chakula anapewa baada ya saa 4.
Mume analia njaa, saa 1 ya asubuhi, chakula anapewa baada ya saa 4.
Mama
Mama, unawazia mumeo nini?
ya, ndiyo maana imani za waume wengi.
Ndiyo maana imani za waume wengi zimerudi nyuma.
Mama, mama ya, ndiyo maana imani za waume
Mama, unawazia mumeo nini? Ndiyo maana imani za waume wengi zimerudi nyuma.
Nabali tajiri pumbafu alikuwa na mke mwema. Hakuna kwenye Biblia ya Mungu yasema ya kwamba mke wake alimudharau yeye. Lakini wanawake wa leo, mume anamupa fedha aende akitafuta maisha yeyeye. Wengi wanapotoka huko yayaha, wamoja wanaleta mbinu za kuwaua waume zao, wengine wanaleta mbinu za kuwafukuza nyumbani. Wamoja wanaleta mbinu za kuwaua waume zao, wengine wanaleta mbinu za kuwafukuza nyumbani. Mama, kaumesahau aliyekupa mtaji huo, kwa nini umuue mume wako kwa ajili ya fedha? Mama, kaumesahau aliyekupa fedha hizo, kwa nini umuue mume wako kwa ajili ya fedha? Mama, kaumesahau aliyekupa mtaji huo, kumbuka maisha ya wajane mama. Yeah.
Ndipo utakuta nyumbani mume asemi tena, wengi wanasema ni mapenzi, ukichunguza maandiko ni Mungu.
Wapi Biblia yasema umetandikia mke wako, wawauliza wa mama.
Wapi Biblia yasema umetandikia mke wako, wawauliza wa mama, leo mtu wambie.
Wapi Biblia yasema Ya.
Biblia yasema umetandikia mke wako, twawauliza wa mama, leo mtuambie.
Umetandikia mke wako, wawauliza wa mama. Ndipo utakuta nyumbani yaya, mume asemi tena.
Ndipo utakuta nyumbani mume hasemi tena, wengi wanasema ni mapenzi, ukichunguza maandiko ni uongo.
Wapi Biblia yasema umetandikia mke wako, twawauliza wa mama, wa mama.
Wapi Biblia yasema umetandikia mke wako, twawauliza wa mama, leo mtuambie.
Wapi Biblia yasema yaya, umetandikia mke wako, twawauliza wa mama.
Wapi Biblia yasema umetandikia mke wako, twawauliza wa mama, leo mtuambie.
Ndipo utakuta nyumbani ya, mume asemi tena, wengi wanasema ni mapenzi ya bongo.
Ndipo utakuta nyumbani mume hasemi tena, wengi wanasema ni mapenzi, ukichunguza maandiko ni uongo.
Wapi Biblia yasema yaya,
Wapi Biblia yasema umetandikia mke wako, twawauliza wa mama, leo mtuambie.
wapi Biblia yasema yaya, umetandikia mke wako, wawauliza wa mama.
Wapi Biblia yasema umetandikia mke wako, twawauliza wa mama, leo mtuambie.
Ndiyo machukizo kwa Bwana yaya,
Ndiyo machukizo kwa Bwana, yatangaza kwamba dunia yaisha.
ndiyo machukizo kwa Bwana,
Ndiyo machukizo kwa Bwana, yatangaza kwamba dunia yaisha.
ndiyo machukizo kwa Bwana yaya,
Ndiyo machukizo kwa Bwana, yatangaza kwamba dunia yaisha.